Hapa Mtibwa aka ubaridi ubaridi hivi kwa mbali, jua ndo limeanza kuchomoza chomoza hivi. Jua linakuja na kupotea. Nafasi kwa Mtibwa, jaribu kujipanga tena, umeshushwa mpira chini huku, jaribu kuweka cross. Salum Kipaga katika kadi ya njano ile kwa mchezo ambao hukuwa wakiungwana, nakumbukwa na Mwenyezi Mungu. Amesogea kwenda kucheza ule mpira sasa. Nzigamasabo Steve, zamani alikuwa na Mungo. Steve Nzigamasabo, Steve ameutia kwenye kamba ule mpira. What a penalty! Steve Nzigamasabo amempoteza maboya kabisa mlinda mlango akimpeleka market. Anaukwamisha mpira kwenye kimia, moja kati ya penalty maridadi kweli kweli. Alimtazama mlinda mlango wapi amekaa, akamwambia umesimama barabara, akamwambia naam, niko sawa sawa, unijui vizuri, mimi ni James Klaus Tuba. Akamwambia mimi naitwa Nzigamasabo Steve. Na hii ndio tukio ambalo limechagiza penalty, mpira ule ambao Salum Kipaga alikwenda akamfanyia madhambi Kihimbwa, Nzigamasabo Steve akampoteza kabisa linda mlango, jambo ambalo linawaamsha na kuwapa ari benchi la ufundi la Mtibwa Sugar. Ameingiza mpira katikati ya dimba sasa, Christian Nziga ataukuta mpira, anakwenda kuzima jaribio uzuri Chota George Emmanuel na Baraka Gamba Majogoro ameshausukuma mpira mbele sasa, nafasi kwa Mtibwa Sugar, wanaanza mipango na mashambulizi, wamesukuma mpira mrefu, Saidi Hamisi bin Juma Ndemla, Said Hamis bin Juma Ndemla anawapa zawadi ya Christmas wanatamtam wa Manungu. What a strike! Baraka Gamba Majogoro alianzisha hii, ikatengwa uzuri kweli kweli, akaipokea maridadi mno, akamtazama mlinda mlango wapi amekaa James Klaus Tuba, akaambulia dhahma, matatizo matatizo kweli kweli. Hii ni shida, ni shida mwanawane, inamkuta James Klaus Tuba hapa. Angekwenda kule bila kuagana na nyonga, angevunja nyonga ile. Wende mla we, moja kati ya magoli mazuri kweli kweli yanafungwa. Saidi Hamisi bin Juma Ndemla